Leo katika Milele Breakfast.
Mtu ambaye unaweza kusema sasa huyu kweli amemature, yani maturity,
Amekomaa kiakili.
amekomaa. Maturity unaweza kuigauge vipi? Unaweza kuipima vipi? Unaweza kuipima vipi? Unaweza kusema vipi huyu jamaa kweli amekomaa, amemature katika jambo lolote lile, katika kazi yake, katika siasa zake, labda katika shughuli yake, career yake, katika maisha yake, unaweza vipi kitu kimoja ambacho unasema hiki kinakufanya useme huyu bwana sasa naona amekomaa?
Sisi mambo mengi tu, kwa tabia tu utaona mtu mienendo zake, tabia zake ni za kingwana sana, unapata kuwa amekomaa. Sema huyu jamaa amekomaa kiakili. Unapata kama ni biashara, biashara yake imetuliza, anajua ana deni ngapi, anajua na nini, yani control, yani akonda, anasema biashara yake bwana huyu amekomaa. Unanipata? Kama ni kwa practice ya chochote kile, eh? Kama ilikuwa ni sema daktari, unanipata? Siku hizi anaweza ipasua ile moyo na akairudisha na akaifunga na akasema huyu jamaa amekomaa kwa hii kazi, unanipata? Kama ilikuwa ni sema kifamilia, pata ameituliza familia yake, watoto pale, mama yuko pale, is in control and is in touch na watoto wake pale, na yeye mwenyewe kwake bumani, unapata amekomaa kifamilia. Ndio.
Sasa ile unayonipatia imefikia mahali ile level ya ukomavu, unaelewa eh? Hiyo level ni level moja nzuri sana ya ukomavu, nzuri sana, perfect kabisa. Ila ule ukomavu halisi ni kwamba pale ambapo huyu ambaye ni daktari anaweza kupasua, akafanya upasuaji wa moyo na akarudisha na hivi na hivi, akafanya vizuri kabisa hivyo namna hiyo, amekomaa, amefika hiyo level, anapaswa sasa yeye kusambaza ule ukomavu wake kwa watu kama wawili, watatu, wanne, akiwa na madaktari ambao wako chini yake wawili, watatu, wanne, sasa hivi wamefika hiyo level kwa ajili yake. Basi huyu amefika kweli.
Unasema unapomsaidia mtu mwingine
Wawili watatu ambao wamebenefit na ule ukomavu wako.
basi
Nawe sasa wewe kweli hapo ulipofika ndipo umekomaa sasa kabisa.
umekomaa.
Maanake ushafika, ushakuwa gwiji kabisa. Sasa huwezi kupita pale. Sasa wewe unasambaza ule ugwiji wako. Kuna watu wawili, watatu, wanne pale katika ualimu. Wewe ulikuwa mwalimu hodari sana wa mathematics, lakini umetoka ile shule, umeacha ile shule haianguki kwa hesabu jamani. Haianguki ile shule kwa hesabu kwa sababu umetoa. Kuna walimu wawili pale uliwasambazia ile tajriba yako.
Ule ukomo.
Bado ile shule inapata A katika mathematics.
Wow.
Unaelewa? Wewe ni mwanasiasa pale, umekuwa mwanasiasa kweli, umebobea kweli kweli pale mtaani. Si kwamba ati unabobea na ukitoka pale basi ile siasa inaisha pale. Hapana, kuna watu wawili watatu ambao wana hiyo tajriba, uliwakuza. Unapokuza mtu mmoja mwingine katika chochote kile, iwe ni biashara, iwe ni mambo ya kifamilia, familia yako umeitunza vizuri kweli kweli. Kumbe hapa chini, by the way, kuna pia familia zingine mbili pale, wewe ni kama role model, wewe ni kama mfano mzuri kwao. Mnakutana, mnakunywa chai pamoja, mnaongea. Sasa zile familia zimeanza kufuata nyenendo zako na zimeanza kuishi vizuri kama wewe. Huo ndo ukomavu halisi,
Wow. Nimeipata.
na ndo kauli ya siku leo hii, na inamwendea kila mmoja wetu katika kila nyanja.
Nimeipata. Ndio.
Uwe comedian mzuri kama vile wewe katika birthday yako nikisikia kina Wago wakisema kwamba yani mimi Jalas alinishikilia, nikisikia kina Fred wakisema kwamba huyu pale kuna ukomavu.
Ndio. Sasa jinsi.
Inaonyesha wazi kwamba huyu bwana alifika mahali na akaanza kushika wenzake mkono ili wote waende juu pamoja.
Kweli.
Sasa pale kweli umekomaa.
Wow.